Yeshua, hakuna kama wewe, umenitosheleza Yesu, ridhisha moyo wangu, nakuimbia wewe, Mungu wangu. Niko imara milele nikiwa nawe Yesu wangu, wewe ni macho yangu, ukiwa nami naona mbele. Uzuri wangu wewe, urembo wangu wewe,
Haina shida.
umenitosheleza
Cha muhimu ni ile message.
milele.
Ile message ndio inakuanga important.
Nimekuona Yesu ukitawala milele kwangu, pumzi ya uhai wangu ni wewe Yesu wangu. Nguzo yangu umenisimamisha imara kama vile ulivyomsimamisha Musa akakuona akiwa amesimama juu ya nguzo. Wewe ni Adonai, wewe ni Adonai, wewe ni Adonai Baba. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, umetukuka, hakuna kama wewe, hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu. Mwenye uwezo kama wewe sijaona. Nguvu na mamlaka ni zako. Uabudiwe wewe. Daktari wa madaktari ni wewe kwangu, Mungu wangu. Pokea heshima, pokea utukufu Baba. Umetukuka Baba, umetukuka Jehova.
Najua, ndio nashangaa. Nimekuwa nazo mimi.
Haleluya,
Angalia.
sijaona kama wewe.
Hakuna
Umetenda maajabu, umetenda maajabu. Majina yote mazuri ni yako.
Haleluya watu, asante Bwana. Unastahili Mungu wa mbinguni, wewe ni Bwana wa kipekee. Asante Yesu, kwa kuwa Bwana unaweza. Asante Mungu wa mbinguni, wewe ni mwaminifu wa kila jambo.
Nani kama wewe? Macho yako yanang'aa kama jua, hakuna kama wewe.
One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two,
Mavazi yako yamefananishwa na
one, two, hallelujah, one, two, one, two, one, two, hallelujah, one, two, one, two, one, two, hallelujah, one, two, one, two, hallelujah.
mbio zako Mbinguni kiti chako cha kuketi,
One, two, one, two, one, two, hallelujah. One, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two, one, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two, one, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two. Yes, one, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two, one, two, hallelujah. One, two, one, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two,
Ni wewe Yesu.
One, two, one, two, one, two. One, two, one, two, hallelujah. One, two.
Natamani watu wote wajue ni wewe Yesu.
One, two, hallelujah. One, two. One, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, yes, one, two, hallelujah. One, two, hallelujah. One, two, hallelujah. One, two, one, two, one, two, inawezekana, hallelujah. One, two, one, two, mic check, one, two. One, two, mic check, one, two, hallelujah. One, two.
Macho yangu yameona makuu yako Yesu,
One, two, hallelujah. One, two.
Hakufananisha nawe,
Muhogo ziko wapi?
Hakulinganishwa nawe.
One, two, hallelujah.
Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
One, two, one, two, one, two,
Yesu wangu ni wewe.
One, two, hallelujah. One, two, hallelujah. One, two, mic check, one, two.
Nikutumikie ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya.
Ngao yangu ni wewe, Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Silaha yangu ni wewe, ni wewe Bwana.
Hallelujah. One, two, one, two, one, two. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuanze ibada zetu. Haleluya. Usigeukie mtu msalimie, mwambie karibu. Karibu katika ibada.
Karibu sana katika ibada.
Hata mimi ni mtu.
Karibu sana boss. Haujanigonga?
Karibu katika ibada.
Karibu sana boss. Joakim si absent.
Jesus. Ni wewe. Nataka tuamini tuombe mbele kwanza ibada ya leo. Tuamini tuombe. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kuna mfalme wa ajabu. Tunapoenda kuanza ibada hii Bwana, naweka kila mmoja mikononi mwako. Kapate kubariki kila mmoja Bwana, kumwinua. Tunaomba kibali, tunaomba neema. Roho wa Mungu kama mwalimu na mwelekezi wa ibada hii. Tunakuita Bwana ukashuke na ukatende, maana unaweza. Roho Mtakatifu shuka ukatujaze, maana unaweza. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa kila madhabahu yote ya kuzuia ibada, nguvu na uwezo wa giza hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Inua tu mikono yako mbele juu, tunapoenda kumwabudu Bwana. Baba ni asante, tunakuita Baba katika ibada ya kuabudu. Tunakuita Bwana ukapate kutawala asubuhi ya leo. Neema yako inatosha. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana.
Umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa
Katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
tunakuabudu katika enzi yako,
umeinuliwa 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 katika enzi yako,
Bwana umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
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 Enzi yako,
Katika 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 enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
tunakuabudu katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
tunakutukuza katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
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 wewe ni Mungu
katika enzi yako,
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 umeinuliwa,
katika enzi yako,
umeinuliwa
katika enzi yako,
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 tunakuabudu
katika enzi yako,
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 wewe ni Mungu
katika enzi yako,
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 wewe ni Mungu
katika enzi yako,
katika enzi yako,
katika enzi yako,
wewe ni Mungu
katika enzi yako,
katika enzi yako,
katika enzi yako,
tunakuabudu
katika enzi yako,
katika enzi yako,
katika enzi yako,
umeinuliwa
katika enzi yako,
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 katika enzi yako.
Nenda mbele za Bwana kila moja. Mwinue Bwana tu asubuhi ya leo.
Yesu, mfalme wa
Tunakuinua Bwana kwa enzi yako,
Mwinue Bwana, mwabudu Bwana,
kushukuru Bwana, utukufu Bwana,
tunakuinua Bwana kwa
maana ni mwaminifu, anaweza.
nakushukuru Bwana na kuinua
Mwambie Bwana, nimesongea madhabahuni pako.
kwa hakika wewe ni Mungu mwaminifu, kwa hakika Bwana wewe ndio
nasongea mbele zako
Mwambie Bwana
kimbilio letu,
Bwana,
akakubariki, mwambie Bwana akakuinue.
wewe ndio msaada wetu wakati
Bwana, pokea sifa na
Oh, we worship you, Lord.
ninakuinua katika enzi yako Bwana,
umekuwa mwaminifu Bwana juu ya
We give you praise and honor, my Father.
ninakuinua Bwana wa Bwana, ninakuinua
Ninakuabudu Bwana,
umekuwa wale
Bwana wa majeshi,
nakuinua mtakatifu,
uliokuwepo Bwana wa
katika enzi yako ninakuinua Bwana.
nakuinua Jehova, nakuinua Bwana wa Bwana.
Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Kwa hakika wewe ni Mungu, kwa hakika hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe my Father.
Pokea sifa Bwana ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili utukufu na heshima Bwana.
Unastahili Bwana wa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili heshima Bwana, unastahili Mungu wetu.
Neema yako Baba inatosha, nguvu zako zinatosha Baba. Tazama na kuita Baba, kipindi hiki ambacho Bwana tunaenda kulitia jina lako, kipindi ambacho Baba tunaenda kukuomba na kukuita, na Baba.
Kwa hakika hakuna kama wewe na hakuna zaidi yako Bwana. Unastahili Katika enzi yako Bwana, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana.
Ukapate tu kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, uwepo wako Bwana uende nasi mchana wa leo, asubuhi ya leo, nena pamoja nasi Bwana.
Kwa hakika wewe ni zaidi ya yote. Kwa hakika anayekupata amepata uzima wa milele.
Kama wanadamu tunaweza choka, lakini wewe Bwana unasema kwamba tukiwa ndani yako tutatiwa nguvu mpya, tutapaa juu kama tai na kuita Bwana ukapate kushuka na kukaa katikati yetu Jehova.
Asante Bwana mabwana, asante Bwana majeshi. We honor you at this hour. We honor you now, my Father. We honor you at this time, my Father. We thank you and glorify your name. We worship you, our Redeemer.
Gusa kila mmoja Bwana, gusa kila roho, kila nafsi, my Father, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye Bwana, ninafurusha kila madhabahu ya giza, kila ngome zote za kutuma kujituma hazina uwezo na mamlaka.
We worship you, King of Kings. We worship you, King of Glory. Umeinuliwa katika enzi yako, hakuna kama wewe Bwana. Ninakuinua, ninakutukuza Bwana. Pokea sifa na heshima.
Naomba Bwana Roho wako akakalia kila mmoja.
Kwa hakika wewe ni komanda wa vita, wewe ni jemedari wa vita Bwana.
Naomba kibali chako Bwana, naomba nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu.
Tunaomba kibali yako asubuhi ya leo Bwana, achilia kibali chako juu yetu Bwana.
Tuomba neema, tuomba kibali. Asante Bwana kwa sababu unaweza.
Wacha neema yako ikatutoshe Bwana, ufunike na wema wako Bwana.
Asante Jehova.
Asante Bwana wa Bwana, asante Bwana wa majeshi. Kwa hakika unaenda kutenda makuu mchana wa leo Bwana.
Tuombe na tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya ibada ya leo asubuhi ya leo, Baba ukaonekane kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana,
Hata wale wako njiani Bwana Yesu, uweze kuwatia nguvu na kuwapa uwezo na mamlaka kufika hapa katika jina la Yesu.
ndiyo Bwana.
Nafunika kila mmoja na damu ya Yesu, nafunika anga, paa na milango na damu ya Yesu. Na uwepo wako Bwana ukatawale mahali hapa. Neema yako kaa pamoja nasi Bwana, ukatutangulie, ukatende mema Bwana. Uwepo wako Bwana uende nasi kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukapate kuingia katika sifa moja tu. Nataka tukapate pambio moja tu ya sifa. Haleluya. Tunaharakisha kwa sababu ya muda na time. Sifa moja tu, karibu sana Innocent. Sifa moja peke yake. Karibu.
Praise God. Ay, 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 ay. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Kamata ngoma ya Yesu wewe. Inua mikono useme ni Bwana.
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 Inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono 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 yako useme ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Yesu wetu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Yesu wetu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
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 Waite akina mama, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite wakina baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite na kina mama, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, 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 waite kwa majina yao.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, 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 tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea kwa kina mama, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tuweze kukaribisha mwalimu aweze kuendelea kutoka mahali pale na kutakuwa kwa haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiwa nawe,
Sijachelewa.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Yesu, nikiwa nawe
Bwana
Sijachelewa. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu,
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe moyoni mwangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe
Bwana wangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe
Mungu wangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe mahali hapa, nikiwa nawe sijachelewa. Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe neno lako nikiwa nalo sijachelewa.
Bwana
Yesu, nikiwa nawe sijachelewa. Haleluya! Pige Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hakika tukiwa na Bwana ndani yetu hatujachelewa. Popote uendapo, ukiwa na Yesu haujachelewa. Bwana asifiwe sana. Maana anasema mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo haujachelewa ukiwa na neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa muda na wakati huu. Nashukuru Bwana aliyenifanya, aliyenitenda mema, aliyeniwezesha siku hii ya leo nimefika hapa. Tunasema ni asante Mungu kwa upendo, maana Ni siku nyingine iliyo nzuri Bwana ameipanga tukaweze kukutana katika madhabahu yake ili tukaweze kupata malisho. Bwana asifiwe sana. So ni jambo jema na tushukuru Mungu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hakika ni mwaminifu na amenitenda mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sitanini sana, sitaenda sana. Leo tutahubiri kwa muda mfupi kwa uwezo wa Bwana. Sitaenda kwa muda mrefu, lakini nahitaji ukapokee ujumbe ambao Mungu amekuandalia siku ya leo, ukajitambue, ukajielewe na pia ukaongezee maarifa ndani yako. Bwana asifiwe sana. So wiki imekuwa njema kwangu, Mungu ameniwezesha, bado nazidi kumtumainia, kutafakari neno lake. Kwa hivyo nitahubiri tu kwa muda mfupi, ambao mahubiri ya leo ni kuhusu wokovu. Kuhusu wokovu, nataka mtu ajue wokovu ni nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni nini? Maana watu wengi, kila mmoja husema ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka hapa ukimpata mtu, Bwana Yesu asifiwe, anakuambia amen. Ukimwambia umeokoka, anakuambia nimeokoka. Hata awe mlevi, kwa muda wake anakuambia nimeokoka. Waweza pata huyu mtu ni mlevi, leo hajanywa pombe, anaambia wenzake nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Unapata mtu akiwa hali fulani, kwa sababu umetamka tu jina la wokovu, anakuambia hata yeye ameokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tujue maana ya wokovu ni nini. Maana wokovu sio jina tu kulitamka, sio neno tu, bali wokovu ni matendo yake. Bwana asifiwe. Tunataka tujue wokovu ni nini. Ningependa pia niulize ili swali kwako wewe ambao upo. Wokovu ni nini? Najua kila mmoja ako na jibu la aina yake, lakini hilo jibu ndilo tunataka tulinyoshe katika neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ama yetu uko pale, naomba uniambie wokovu ni nini? Maana wakati umetulia na neno la Bwana lazima ulitafakari vizuri na kulielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikitafakari hili neno na hakika nimelielewa. Ndio maana pia nikalete chapter ama verses ambazo tutaziangalia. Bwana asifiwe. Wokovu ni nini? Kwa wewe ambaye unanitazama na kunisikia, karibu, ambaye ako na wazo ndani yake la wokovu. Mtumishi wa Mungu Diana, naomba ukatupe jibu, wokovu ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wokovu ni kumkubali Yesu na tena kukaa ndani yake, si kumkubali peke yake, kukaa kulingana na maandiko. Hiyo ndio itakuwa wokovu.
Wokovu, amesema wokovu ni kumkubali Yesu na kukaa katika maandiko.
Amen.
Mwingine tungependa tusikie mawazo ya kila mmoja. Wokovu ni nini? Amen. Karibu sana mpendwa wa Mungu.
Kulingana na mimi, wokovu ni kumwamini Mungu, kuamini vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, kuacha dhambi, Kutenda yaliyo mema na kuacha dhambi.
Amen. Amen. Hayo yote ni matendo ya wokovu. Bwana asifiwe. Hayo ni matendo ya wokovu. Lakini kuna wokovu, maana ni mtu ambaye hajui chochote kuhusu wokovu, na huyo mtu hajui hata hayo matendo. Bwana asifiwe sana. Maana huwezi mwambia mtu wacha haya matendo na akawacha. Bwana asifiwe. Huwezi mwambia huyu mtu wacha tu huu uchawi na akawacha. Bwana asifiwe sana. Tukiingia nami niseme hivi pia kwa yale ambayo yapo. Wokovu ni roho ya Mungu ambayo inaokoa, inaingia ndani ya mtu na kukaa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Wokovu ni roho ya Mungu ambayo inaingia, inakaa, inaokoa. Wokovu ni roho ya Mungu ambayo inaokoa, inaingia ndani ya mtu na kukaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pointi ya kwanza, wokovu ni roho. Wacha tuamini ili tuingie kwa neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu. Jina lako lihimidiwe Bwana. Nasema ni asante Bwana kwa nafasi Mungu ambayo Bwana wameniinua katika madhabahu hii Bwana. Yesu, asante Bwana kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nami. Tazama neno hili Bwana ambalo nimeleta kwako Bwana. Yesu, nimewaletea watu wako Bwana Mungu wa mbinguni, wakapate Bwana kuongezea ufahamu Bwana, wakapate Bwana kujua ukweli uliozidi Bwana, neno lako likazidi Bwana kuwajenga na kuzidi Bwana kuwaonyesha njia iliyo ya kweli. Mfalme wa ajabu, naomba Bwana ukanitumie kwa njia ya kipekee Bwana, ili ujumbe huu Bwana ukapate kueleweka mbele yao Bwana, ujumbe huu Bwana ukapate kuwabariki, ujumbe huu Bwana ukapate Bwana kuwainua wote wanaotazama, wanaosikia, Mungu wa mbinguni, wakapate Bwana kuwa na ufahamu wa kukujua zaidi, mfalme wa mbinguni. Nitumie kama chombo chako mfalme wa ajabu. Bwana, napungua, wewe ukaongezeke. Yesu, nijalie, nijaze Roho wako Mtakatifu juu ya hili neno. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Kwa hivyo wokovu ni roho ya Mungu ambayo inaokoa, inaingia ndani ya mtu na kukaa. Pointi ya pili, roho ya kuokoa kutoka kwenye matendo mabaya na kufanya mema. Kwa hivyo pointi ya pili ni roho ya kuokoa kutoka kwenye ubaya na kuingia katika hali iliyo njema. Maana mimi na wewe tuliokolewa kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema ni kwa neema, tuliokolewa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni roho ambayo inaokoa. Bila roho huwezi msaidia mwenzako chochote. Bila roho huwezi ukamhubiria mwenzako akasikia. Bwana asifiwe. Bila roho huwezi ukamwambia mwenzako wacha jambo fulani na akaacha. Nimekuwa nikiona au waweze ikawa kuna mtoto, unaona kuna mtu ambaye unakuta hajaokoka na yeye anamhukumu mwenzako kwa matendo ya mwili. Bwana asifiwe. Labda ni mtoto wako ambaye amekuwa kisirani kwa jambo fulani, na wewe kama mzazi unamtumia kwa ajili ya kumchapa ama kumwadhibu kimwili. Bwana asifiwe. Mimi yule mtoto ako na roho ya ukora, Ako na roho ya wizi, na wewe yule mtoto unachukua kiboko mpaka mtoto amekuwa sugu, mtoto asikii, mtoto aeleweki, unasema nimepiga mpaka nyama zimemwaga damu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unapiga mwili, lakini kilicho ndani ndicho kinamtumia vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wokovu ni roho ya kuokoa kwenye ubaya na inakuweka katika sehemu iliyo njema, inakuokoa katika ufalme mbaya wa matendo machafu na inakuweka katika ufalme ulio mzuri wa kutenda yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuingie katika kitabu hiki cha Isaya 61, tusome ile verse 1 tuone vile Isaya alijazwa na roho ya kupeleka habari njema za wokovu. Naomba utanisomea pale, mtumishi wa Mungu na Bwana,
Nancy?
Za Isaya 61. Isaya 61, utanisomea tu ule mstari wa kwanza ili tuzidi kuchukua pointi ya hili neno wokovu.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Isaya 61 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu. Akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amina.
Amen. Amen. Tunaona hapa Isaya 61 inasema kwamba roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Roho wa Bwana aliyemtumia Isaya. Roho wa Bwana i juu yangu. Kwa hivyo kilichokuwa juu yake Isaya ni Roho wa Bwana ambaye anamuongoza ili apeleke habari njema. Bwana asifiwe sana. Habari njema, kazi ya habari njema ni kuokoa katika hali ambayo uko nayo. Habari njema inaleta msaada. Bwana asifiwe sana. Mtu yote akileta habari njema mahali, wengi hupenda kusikia hiyo habari, wale ambao wanapendaga kusikia hiyo habari ni wale wahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mhitaji siku zote ndiye hupenda kusikiliza habari njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali, ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 ile verse 17 nasema kwamba napenda moyo wa unyenyekevu pamoja na masikini. Mungu hupendezwa na moyo wa unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawanya. Heri kuwa na moyo wa unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawana nyara pamoja na wenye viburi. Masikini ni mtu ambaye anahitaji. Kwa hivyo habari njema zinaenda kwa watu ambao wanahitaji, watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Roho ndiye aliyemtuma Isaya kwa ajili ya kupeleka habari ambayo ni njema. Bwana asifiwe. Na hii habari njema tunaona Ni kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa. Yaani wale watu ambao wanataabika habari za kumaliza taabu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wokovu tunaona ni roho ya kuokoa, maana hapa waliofungwa wanastahili kuokolewa, walioshikwa mateka wanastahili kufunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni roho ambayo inakuja kwa ajili ya kuokoa. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya kuondoa wale walioshikwa mateka wakapate kuwa huru. Bwana asifiwe. Naomba tutaingia tu katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari kuanzia ule wa kwanza. Tutaingia katika kitabu cha Mwanzo
19. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanzo verse 19 mstari wa kwanza inasema hivi: wale malaika wawili wakawasili mjini Sodoma jioni. Loti ambaye alikuwa ameketi penye lango la mji wa Sodoma alipowaona, aliinuka kuwalaki, akainama kwa heshima. 1 2 inasema
Utanisomea verse 1, hiyo verse 1 alafu uruke uende 12 to 17.
10 na nitasoma kuendelea 12 mpaka 17. Inasema hivi: wale watu wawili wakamwambia Loti, je, kuna mtu mwingine hapa, pengine wanao, binti, wachumba wa binti zako, au watu wengine wa jamaa yako wanaoishi mjini humu? Watoe mahali hapa haraka, kwa maana kilio kilichomfikia Mwenyezi Mungu dhidi ya wakazi wa hapa ni kikubwa mno, naye ametutuma tuje kuangamiza. 14 inasema, basi Loti akawaendea wachumba wa binti zake akawaambia, haraka, tokeni mahali hapa, maana Mwenyezi Mungu atauangamiza mji huu. Lakini wao wakamwona kama mtu mcheshi tu. 15 inasema, kulipokucha, malaika wakamhimiza Loti wakisema, amka, mchukue mkeo na hawa binti zako wawili, msije mkaangamia wakati mji huu unapoadhibiwa. 16 inaendelea, Loti akawa anasitasita, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu Loti akawa anasitasita, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomhurumia Loti, wale malaika wakamshika yeye, mkewe na binti zake wawili, wakamtoa nje ya mji. 17 inasema hivi, walipowatoa nje ya mji, malaika mmoja wao akawaambia, kimbieni kwa usalama wenu, msiangalie nyuma wala kusimama popote bondeni. Kimbilieni mlimani, msije mkaangamia. Na hilo ndio neno la Bwana.
Malizia na 24.
24 inasema hivi, ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha moto mkali wa kiberiti kutoka mbinguni juu ya Sodoma na Gomora. 25.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaona katika Sodoma na Gomora jinsi ilivyoangamizwa na wale ambao waliokolewa. Waliokolewa kutumia nani? Bwana asifiwe sana. Ni watu wawili, tunaona ni watu wawili ambao Waliingia katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tukaona katika kitabu hiki cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza nasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pamoja pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Bwana asifiwe sana. Tunao hapa Sodoma na Gomora. Katika Sodoma malaika walikuja wawili, wakaenda wakaingia Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Bwana asifiwe. Tunaona Lutu aliamka akaenda kuwalaki, maana aliwaona, akaondoka kwa ajili ya kuwalaki, akainama kifudifudi. Yaani aliwafuata kwa utiifu na unyenyekevu ulio mkuu sana. Bwana asifiwe. Hawa malaika akawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Tukaingia hapo, hao hao malaika ndio wametumika kuwa roho ya wokovu. Bwana asifiwe. Tukaingia 12, maana ukisoma tu hapo, ukiendelea na hicho kitabu utaona jinsi alivyowakaribisha na alivyowakaribisha wale watu wote wa hiyo area yote walijua, kuna zile roho zilijua ya kwamba walioingia hapa ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutuangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walileta shida sana, lakini mwisho walipigwa na upofu wakazubazuba. Bwana asifiwe. Utasoma hapo, lakini tunaendelea na ile pointi ya roho ambayo inaokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ule mstari wa 12, Mwanzo 19:12, tukaona kwamba basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote tulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba kwa sababu alikuja sababu ya uokovu, ya kuwaokoa ama kuokoa familia ya Lutu. Malaika walikuja kwa ajili ya kuokoa familia ya Lutu ili wakaweze kuangamiza ule mji wote. Bwana asifiwe sana. Na pia wakamwambia Lutu, unaye, wakamwambia unaye mtu hapa zaidi? Wakampatia Lutu nafasi ya kuokoa wale wapendwa ambaye ako nao karibu. Bwana asifiwe sana. Yaani waweza kaa na mwenzako ambaye anaweza tumika kukuokoa. Waweza kaa na jirani ambaye kumbe ataokoa maisha yako, na pia waweza kaa na adui au jirani ambaye aweza kaangamiza maisha yako. Kuna mtu unaweza ukakaa na yeye ukaishia pabaya zaidi ukapotea, na kuna mtu pia waweza kaa na yeye maisha yako yakaokolewa. Bwana asifiwe. Maana tunaona hapa Lutu aliulizwa, kuna mtu zaidi hapa? Na ikiwa kuna mtu zaidi, akaambiwa mkwe, wanao na binti zako wote wowote ulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa. Alipewa nafasi aangalie wale watu wa karibu, wale watu wa karibu ambaye yeye anawaona. Akatajwa, akaambiwa mkwe na watoto wake aweze kuwatoa. Bwana asifiwe. Awaambie watoke mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona, tukaendelea 13, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka Tupaharibu. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Lutu aliambiwa awachukue wakwe zake au wale watu ambao walikuwa karibu, wakwe zake na watoto, akaambiwa Bwana ametutuma tukapaharibu mahali hapa kwa sababu ya kilio cha uharibifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona bado wale watu wanatumika kumwokoa Lutu na familia yake yote. Bwana asifiwe. Lutu akatoka akasema na wakwezi waliowaposa binti zake, akasema ondokeni, mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo, binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkwe na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowaamuru wahurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba mkwe Lutu alienda kwa wakwewe kupeleka taarifa ya kwamba tuondoke, ondokeni upande huu, maana Bwana anapaharibu. Kwa hivyo jinsi alivyopewa taarifa naye akazipeleka, lakini wale wakwe wakaona kama ni mchezo, wakaona kama ni mambo tu ya kawaida. Bwana asifiwe. Wakaona kana kwamba huyu mtu anatuambia eti Bwana anaharibu mji huyu na ni fulani. Wakaona mzaha kwa sababu ya Lutu ambao wanamuona na macho ya huu mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaweza ikawa mtu amekuja kwako kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Ni neno lilikuja, maana wale malaika walimpa Lutu neno akaenda nalo, akawaambia ya kwamba ondokeni mahali hapa, mkeni tuondoke mahali hapa, maana Bwana atapaharibu. Neno laweza kuja kwako likuokoe, na wewe ukaangalia tu yule ambaye ameleta ile neno ukaweka mzaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana waliona mzaha kwa Lutu ambaye alipeleka ujumbe wa kuwaokoa kutoka katika mji ule. Bwana asifiwe sana. Tunaona walipoona kama ni mzaha, walipoona ni mzaha, tunaona Lutu 15, Lutu alipeana habari na akarudi. Tunaona Mwanzo 19:15 inasema hata alfajiri malaika wakamhimiza, wakamwambia, ondoka wewe, wakamtoa binti yako, mke wako na binti zako wawili walipo hapa, usipotee. Kwa sababu wale wakwe waliona ni mchezo, ni mizaha, hawakashughulika, wakaachwa. Kesho yake asubuhi tunaona wale malaika wakamwambia Lutu, chukua mke wako na watoto wako wawili. Chukua mke wako na watoto wako wawili, usipotee Katika uovu wa mji huu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, akaambiwa vizuri, chukua huyu mke wako na watoto wako wawili, usipotee katika mji huu wa uovu, usiangamie na wale ambao wasiotii. Kwa hivyo Mungu, neno la Bwana linaweza kuja mahali limefika kwako, likuokoe wewe peke yako, usitegemee litakuokoa pamoja na wale. Bwana asifiwe sana. Maana hapa tunaona kwamba hapa ameambiwa usipotee katika maovu ya mji huu. 16, pia yeye akazubazuba, akawa anashangaa shangaa vile anaondoka awache kila kitu na ame, lakini tunaona kwa huruma, wakati alizubazuba kwa huruma, Mungu aliwahurumia akamtoa, wakamweka nje ya mji. Mungu aliwahurumia Lutu na watoto wake, akawasukuma akawavuta, wakaenda upande ule. Bwana asifiwe. Mungu akawavuta wote wale watu, wale malaika
Wale malaika wakawavuta wakawasukuma nje ya mji, na walipowasukuma nje ya mji, 17 ikawa walipomtoa nje, mmoja akasema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Walipotolewa tu pale kando, huyo ndugu mmoja ambaye ni malaika huyu mmoja akamwambia.